بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya mustalah alhadithi katika kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Nuzhat an-Nadhar, na tulikuwa tumefika katika sababu za ta'ni, yani sababu za ta'ni katika riwaya ya hadithi. Wale wapokezi kuweza kuwa kuna ta'ni. Ta'ni kama kujeruhiwa ama yani kukataliwa. Sasa akataja sababu 10 kisha akaanza kuzieleza. Sasa sababu ambayo tumefika ni sisi na maelezo darasa zetu, tumefika katika sababu ya al-mukhalafa, mukhalafatu thiqati, ambayo ni sababu ya saba. Na hiyo mukhalafa tukaigawanya, kuna mukhalafa katika sanadi, kuna mukhalafa katika matni. Sasa bado tuko katika mukhalafa. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, au in kanat al-mukhalafatu biibdalihi ay arrawi wala murajjiha li ihda ar-riwayatayn ala al-ukhra fahadha huwa al-mudtarib. Asema ama hiyo mukhalafa, au in kanat al-mukhalafatu biibdalihi, ama ikiwa hiyo mukhalafa ni kwa kubadilisha, ay arrawi, yani yule rawi yule mpokezi amebadilisha vitu. Asema wala murajjiha li ihda riwayatayn ala al-ukhra, na hakuna tarjihi, yani hakuna namna ya kufanya tarjihi, hakuna namna ya kuipa nguvu upande mmoja kuliko upande mwingine, riwaya moja kuliko riwaya nyingine. Fahadha huwa al-mudtarib, hadithi hii ndio inaitwa al-mudtarib. Sawa, hadithi hii inaitwa mudtarib na hukumu yake ni dhaifu. Hadithi mudtarib hukumu yake ni dhaifu, isipokuwa ikiwa pande zote mbili yani riwaya hii ya kwanza wote wale ni thiqa, na riwaya ya pili ambayo kumebadilishwa kitu pia wote ni thiqa. Yani pale ambapo kuna tofauti wote ni wale wapokezi wote ni thiqa, yani wote mashallah ni wapokezi wa sahihi, basi takwambia haina neno, zote ni sahihi, hata kama sanadi imetofautiana haina neno. Kwa sababu gani? Kwa ajili haina athari. Ukichukua upande huu utapata hadithi ni sahihi, na ukichukua upande huu utapata hadithi nini ni sahihi. Lakini asli ya muttarib ni kuwa kwanza kawaida wa muttarib ni nini? Ni dhaifu. Muttarib huwa ni dhaifu, isipokuwa katika hii hali ambayo tumeeleza. Asema Sheikh, wa huwa yaqa'u fil isnadi ghaliban, na sana sana hii inatokea kwenye sanadi, mara nyingi inatokea kwenye sanadi. Wa qad yaqa'u fil matni, na inaweza kutokea pia kwenye matni, inaweza kutokea mara nyingine kwenye matni. Asema lakin galla an yuhkama au an yahkuma, afwan, galla an yahkuma almuhaddithu ala alhadith bil ittirabi binisbati ila al-ikhtilaf fi al-matni duna al-isnad. Asema lakini ni uchache sana, galla an yahkuma almuhaddith, ni uchache, ni mara kidogo sana muhaddith atahukumu ala alhadithi, juu ya hadithi, bil ittirabi, kuwa hii hadithi ni muttarib, yani inagongana, binisbati ila al-ikhtilaf fi al-matni, kwa ajili ama ikiwa ile khilafu itatokea katika matni, duna al-isnadi, pasi na isnadi. Yani mara nyingi ikiwa ati khilafu iko katika matni ni mara kidogo sana atasema hii ni muttarib. Watasema tu katika riwaya ni kadhaa, katika riwaya ni kadhaa, mara nyingi hawatasema ni muttarib ile hadithi, sawa. Lakini katika sanadi ndio watasema ni muttarib mara nyingi. Asema Sheikh, waqad yaqa'u al-ibdalu hamdan liman yurad ikhtibar hifdhuhu, na inaweza kuwa kule kubadilisha kwa sanadi, yani mfano mtu atoe hadithi tano, azikoroge koroge zile sanadi, majina ya hadithi ya kwanza baadhi yake aweke katika majina ya hadithi ya pili, baadhi ya majina ya pili aweke katika hadithi ya tatu, baadhi ya majina ya tatu aweke katika hadithi ya nne, baadhi ya majina ya nne aweke katika hadithi ya tano. Yani amekoroga koroga yale majina. Asema waqad yaqa'u al-ibdalu amdan, na hiyo kubadilisha inaweza kuwa ni kwa kusudi, liman yurad ikhtibaru hifdhihi, kwa yule ambaye inatakiwa kufanyiwa ikhtibari, anataka kufanyiwa mtihani hifdhi yake, imtihanan liman yuradu ikhtibaru hifdhihi imtihanan min fa'ilihi, yani hali ya kuwa ni mtihani kutoka kwa yule mwenye kuifanya, yani yule mwenye kubadilisha badilisha anamfanyia mtihani mtu mwingine, kama wagaa lil-Bukhari wal-Ugaili, kama ilivyotokea kwa Imam al-Bukhari na Ugaili. Naam, al-Imam al-Bukhari alikuwa maarufu katika hadithi, amesifika sana katika hadithi. Sasa siku moja alipokwenda Baghdadi, wale watu wa Baghdadi wakasema huyu wasifika sana, hifadhi yake sana, hebu tumwangalie, je ni kweli? Basi wakamchukulia hadithi 100, na kisa hiki ametaja yani mwenye tarikhu Baghdadi, katika tarikhi ya Baghdadi ametaja kisa hiki, na vitabu vingi vya hadithi viko, yani kisa hiki kiko. Wakambadilishia badilishia yale majina, hadithi takriban 100, wakabadilisha badilisha ile sanadi, zile sanadi wakazikoroga koroga. Pale wamefanya kusudi mkorogo wa sanadi, wamefanya kusudi ile idhtirab, ile wamefanya kusudi ile idhtirab. Basi al-Imam al-Bukhari manake alipokorogewa zile sanadi, akachukua zile hadithi akazirudisha zile sanadi mpaka majina yote yakarudi katika hadithi inayostahiki, yani yale majina yote akarudisha sasa tena kutoka kwa hifdhi. Subhanallah, hii ndio hifdhi aliyopewa al-Imam al-Bukhari. Asema wal-Ugaili, kama waga lil-Bukhari wal-Ugaili wa ghairihima. Na huyu Ugaili pia ni katika maulama wa salaf, amekufa takriban miaka 320 na baada ya hijra. Huyu Ugaili pia hali yake imekaribiana na Bukhari. Manake huyu Ugaili alikuwa ana ada hasomi yeye, hafungui kitabu. Ilikuwa ana ada hafungui kitabu. Sasa baadhi ya watu, mmoja wa maulama aitwa Maslama. Huyu Maslama akawa wakiketi na wenzao wana kama wanashakashaka, wanasema huyu Ugaili imma awe yeye ni akdhabun nas ama awe yeye ni ahfadhun nas. Imma yeye ni ahfadhun nas ama ni akdhabun nas. Yani yeye awe ni mrongo zaidi ama ni mwenye hifdhi zaidi. Manake hafungui kitabu na atatusomea hadithi kwa sanadi kadhaa kwa sanadi kadhaa. Huyu twamshuku yani. Sasa tumfanyishe mtihani. Mtihani wenyewe ni nini? Siku moja asema yule Maslama, tukaketi sisi tukapokea hadithi kutoka kwake. Alipotupa zile hadithi tukazichukua tukaenda tukazibadilisha badilisha. Sanadi huku tukaweka huku, sanadi huku tukaweka huku, sanadi huku. Kumbuka yeye ametoa hadithi kwa hifdhi. Huyu Ugaili ametoa hadithi kwa hifdhi, akatoa na sanadi kwa hifdhi. Basi wao wakaenda wakazibadilisha badilisha. Baada ya muda wakaja wanasoma zile hadithi mbele yake. Waliposoma zile hadithi, yule Ugaili akashangaa. Akamwambia, hebu leteni hicho kitabu ambacho mmeandika hizo hadithi. Akachukua kile kitabu, kisha zile yale majina akayasahihisha. Majina akayarudisha kwenye hadithi zake zile ambazo yeye alikuwa amewapa mwanzo. Basi yule Maslama akafurahi sana, akasema sasa nyoyo zetu zimetulia kuwa huyu sio akdhabun nasi bali ni ahfadhun nasi. Huyu aitwa Ugaili. Asema wa ghairihima, kama wagaa lil-Bukhari wal-Ugaili wa ghairihim, kama ilivyotokea kwa Bukhari na Ugaili na ghairihima. Sasa asema hii inaweza kuwa imetokea kwa ajili ya kuwafanyia mtihani. Asema wa shartuhu an la yastamirra dhalika, na sharti ya hii ittirab ya aina hii, yani kuwa mtu amefanya kusudi kwa ajili ya kumpa mwingine mtihani, an la yastamirra dha alayhi, an la yastamirra alayhi, isiendelee juu ya hiyo, yani zile sanadi zirudishwe. Asema bali yantahi, bali iishe bintihai haja, kwa kuisha kwa ile haja. Kwa hivyo hii inajuzu, haina khilafu kuwa mimi nataka kumfanyia mtu mtihani basi nikabadilisha badilisha zile sanadi, hiyo inajuzu, haina neno. Hii iftirab kubadilisha badilisha kwa ajili ya hii haina neno. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, falau waqa'a al-ibdalu 'amdan la li maslaha, na lau itatokea kule kubadilisha badilisha kusudi, la li maslaha, sio kwa maslahi yoyote. Asema bal lil ighrabi mathalan, bali ni kwa ajili ya kufanya ighrab. Ighrab yani kama kuonyesha kwa hadithi bwana ni gharib, yani hii sanadi nilionao mimi ni gharib, hakuna mtu anayo. Subhanallah, hii inaitwa sarigatul hadith. Hii yusama sarigatul hadith. Hii ni huku ni kuiba hadithi. Asema fahuwa min aqsamil mawdu'i, basi hii ni katika vigawanyo vya maudhui. Hadithi hii ni maudhui. Mtu mwenye kubadilisha badilisha zile sanadi kusudi bila maslahi, yani si maslahi ambayo inakubalika, yani badilisha ili ionekane mashallah yule bwana anajua ana hadithi nyingi nyingi za kipekee yake pekee yake, basi ile ni maudhui, ile inaitwa ni maudhui. Asema walau wagaa ghalatan, na ikiwa itatokea kwa makosa maskini, fahuwa min almaglubi au almuallal, basi hiyo hadithi inaitwa ni maqlubi ama ni muallal. Hadithi hiyo itakuwa ni maqlub, yani ile sanadi imebadilika, imegeuzwa, au muallal au ni yenye illa, sawa, haitakuwa ni katika maudhui. Asema au in kanat almukhalafatu, sasa mukhalafa aina nyingine. Sasa hapa mukhalafa ilikuwa ni kwa kubadilisha. Mukhalafa hapa kwamba au in kanat almukhalafatu bitaghyiri harfin au huruf ma'a bagai surati al-khat fi siyag. Asema ama iwe ile kubadilisha Ni katika ama ile kukhalifu iwe ni katika kubadilisha herufi ama herufi, yani herufi moja au herufi nyingi, lakini pamoja na kubakia sura ya ile khati. Yani hii maana yake ni mfano mtu ameandika he, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, yani kwenye sanadi mfano mtu anaitwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah Hamad, mfano tutakupiga mfano ameandikwa yeye anaitwa Hamad, he mim alif na dal, mim ile na shedda. Akaja mtu mwingine akabadilisha, badala ya kuandika he akaandika khe, ikawa sasa anaitwa Hamad. Maanake hajabadilisha sura ya matni, iko vile vile, lakini amebadilisha nini? Amebadilisha kitone pale. He haina kitone, lakini khe ina kitone kwa juu. Sasa alipobadilisha ile jina likawa sasa halisomeki tena Hamad, bali linasomeka nini? Hamad. Ama akabadilisha akaweka ni jim. Sasa hii ndio kubadilisha, hii ndio inakusudiwa hapa. Asema fa in kana dhalika binisbati ila nutqi falmusahhaf, basi ikiwa hiyo ni katika nutqi, yani katika nuqat, sio nutqi afwan, ila nuqati, ikiwa ni katika nuqat, yani vitone, amebadilisha tu vitone, badala ya te ameandika the, badala ya jimu ameandika he, ama ameandika khe. Sasa hiyo inaitwa nini? Musahhaf, inaitwa musahhaf. Wa in kana binisbati ila shakli, na ikiwa ni katika nisba ya shakli, yani labda badala ya kutia kasra ametia fatha, badala ya kusema mfano Hamad yeye ametia nini? Himad. Hajabadilisha herufi, amebadilisha shakli peke yake, basi ile inaitwa almuharraf. Falmuharraf, yani hiyo inaitwa nini? Almuharraf. Na maulama wanatuambia kihakika, utaona kwenye vitabu mara nyingine muharraf na musahhaf zinatumika, hii kumaanisha ile na hii kumaanisha, yani mara nyingine inaweza kuwa kubadilika ni kwenye nukta, kwenye vitone, badala ya kuitwa musahhaf ikaitwa muharraf. Yeye hapa Ibn Hajar amesema inayobadilishwa kwa ajili, yani kwenye vitone, vitone vikibadilishwa basi inaitwa musahhaf, na inayobadilishwa kwenye shikli fatha na kasri na dhumma na sakna zile, basi ile inaitwa nini? Muharraf. Lakini mara nyingine utaona baadhi ya maulama, baadhi ya vitabu hawajatofautisha, yani sehemu ya imebadilika nuqat, badala ya kuita musahhaf wataita nini? Muharraf. Kwa hivyo usishangae, haina neno. Kisha asema shekhe, wa ma'rifatu hadha an-naw'i muhimma, na kujua aina hii ni muhimu sana. Waqad sannafa fihi al-Askari wa Daraqutni wa ghayruhuma, na wametunga katika fani hii katika maelezo haya al-Askari na Daraqutni na wengine wengi. Asema wa aktharu ma yaqa'u fil mutuni wa qad yaqa'u fil asma'i allati fil asanid. Asema na mara nyingi hii yatokea katika matni, mara nyingi hii yatokea katika matni hii tashif na tahrif mara nyingi yatokea katika nini? Katika matni. Waqad yaqa'u fil asma'i, na pia inaweza kutokea katika majina allati fil asanidi, katika nini? Katika sanad. Asema wala yajuzu ta'ammudu taghyiri surati almatni mutlaqa, na haifai kufanya kusudi kubadilisha ile sura ya matni mutlagan, haifai kubadilisha sura ya matni, ni haramu wa mutlagan, kwa namna yoyote. Wala al-ikhtisaru minhu, wala kupunguza, haifai kupunguza wewe matni ukaja ukaipunguza, binagsi, kwa kupunguza, wala ibdali lafdhi almuradif billafdhi, wala kubadilisha lafdhi ya muradif kwa lafdhi nyingine, walmuradif billafdhi almuradif lahu, kwa lafdhi ambayo ni muradif yake, illa isipokuwa haifai kwanza kubadilisha sura ya matni, hiyo haifai mutlaqan, hiyo hapa hakuna story. Kisha pia haifai kupunguza, kufanya ikhtisari, na haifai kubadilisha neno kuweka neno jingine, isipokuwa sasa hizi mbili al-ikhtisar na kubadilisha neno kwa neno jingine, hizi hazifai isipokuwa, asema illa lialimin bimadlulati al-alfadh, isipokuwa kwa yule mwenye kujua, kwa yule mwenye kujua msomi, kwa madlula, msomi wa nini? Wa madlulati al-alfadh, yani maana ya maneno, mwenye kujua maana ya maneno au makusudiwa ya maneno. Asema wa bima yahilu al-maani ala sahihi fi al-mas'alatayn, na pia ajue ili neno lau tukibadilisha, je, itabadilisha maana iliyokusudiwa ama haitofanya nini? Haitobadilisha. Ala sahihi, yani kwa kauli yenye nguvu, maanisha fil mas'alatayn, katika masala zote mbili. Yani manake anamaanisha hapa inajuzu kufanya ikhtisari. Masala ya kwanza ni ikhtisari, masala ya pili ni kubadilisha. Hii ni arriwaya bil maana, sio? Hii ni arriwaya bil maana. Anasema kauli ya sahihi ni kuwa inajuzu kwa yule msomi, kwa ufupi. Asema shekhe, amma ikhtisaru alhadithi, Ama kupunguza hadithi, asema fal aktharuna ala jawazihi, basi wengi katika wanazuoni wanasema inafaa. Na Imam al-Bukhari hii alikuwa akifanya sana. Imam al-Bukhari hii alikuwa akifanya sana, hata katika Sahih Bukhari utaona kuna hadithi amefanya nini, ametaja nusu hapa, nusu kule, nusu kule, inajuzu. Asema bisharti an yakuna alladhi yakhtasiruhu aliman, kwa sharti iwe yule mwenye kufanya ikhtisari awe ni mwanachuoni. Lianna alalima, kwa sababu yule mwanachuoni la yangusu min alhadithi illa ma la taalluqa lahu bima yubgihi minhu, kwa sababu yule msomi, yule mjuzi, lianna alalim, kwa ajili yule mjuzi, la yangusu min alhadithi, hatopunguza katika hadithi illa isipokuwa ma la yataallagu ma la taalluqa lahu bima yubgihi minhu, isipokuwa kile ambacho hakina alaka na kile alichokibakisha. Yani kile kipande alichokifuta utapata hakina alaka na kile alifanya nini alichobakisha kutokana na hiyo hadithi, bihaithu, kwa namna ambayo kwamba la takhtalifu dilala, haitokhtalifiana ile maksudio, ile dalili haitokhtalifiana ile dilala. Anasema wala yakhtallu albayani, wala haitobadilika ile nini ile bayani, ule ubainifu ama yale maelezo hayatobadilika wewe ukipunguza afwan, hata yakuna almadhkuru walmahdhufu bimanzilati khabarin, mpaka itakuwa ile ambayo imetajwa, kipande cha hadithi ambacho umekitaja ambayo ni mukhtasar, yani kipande kilichotajwa na kile kilichofutwa, utapata ni iko katika manzila, iko katika daraja ya habari mbili tofauti. Yani utaona uweza kudhani ni hadithi mbili tofauti, pale ndo haina neno kufanya nini, kufanya ikhtisari. Asema au yadullu ma dhakarahu ala ma hadhafahu, ama iwe lile alilolitaja linaashiria lile ambalo amelifuta, pia haina neno. Asema bi khilafi lijahil, tofauti na nani? Na jahil. Yani jahil manake haifai kufanya ikhtisari. Asema fa innahu qad yangusu ma lahu taalluq, kwa sababu huyu anaweza yani huyu jahil anaweza kupunguza ma lahu taalluq, kile ambacho kina alaka. Yeye atapunguza hadithi, kumbe kile kipande alichokifuta kina nini? Kina alaka, kina mafungamano na kipande alichokibakisha. Tamwambia hapa amekosea. Asema katarki istithna, kama kuacha istithna, kama kuacha istithna. Mtu anaweza kuja kukwambia habari fulani na ile istithna sihitaji, maana yake ni jahili. Hapa ni makosa. Asema wa amma riwaya bil maana, ama kupokea hadithi kwa maana ni masala maarufu. Hukumu ya kupokea hadithi kwa nini? Kwa maana. Asema wa amma riwayatu bil maana, ama kupokea kwa maana, fal khilafu fiha shahir, khilafu katika hiyo ni mashuhuri. Khilafu ya riwaya bil maana, khilafu yake ni mashuhuri. Asema wal aktharu ala aljawazi aidan, na wengi katika wanazuoni pia wanaikubali, wanasema yani inajuzu kupokea kwa maana. Wa min aqwa hujajihim, na katika hoja zao kubwa zaidi al-ijma'u ala jawazi sharhi shari'ati lilajam bilisanihim lilarifi bihi. Asema na hoja kubwa ya hawa wanaojawizisha kupokea kwa maana ni ipi? Ni kuwa kuna ijma'i baina ya wanazuoni kuwa inajuzu kusharehesha sheria, yani al-ijma'u ala jawazi sharhi sharia, kuwa kuna ijma'i katika kusherehesha sheria lilajam, kwa watu ambao si Waarabu, bilisanihim, kwa lugha yao, lilarifi bihi, kwa mwenye kuijua hiyo lugha, kwa mwenye kuijua hiyo ulimi wao. Yani inaruhusiwa sisi tukaja tukashereheshewa hadithi, tukashereheshewa nahau, tukashereheshewa fiqhi, tukashereheshewa tauhidi kwa lugha yetu. Inaruhusiwa kusherehesha kwa Kiswahili bila khilafu hapo, sio? Asema fa idha jaza al-ibdalu bi lugha ukhra, basi ikiwa inajuzu kile Kiarabu wewe ubadilishe kwa lugha nyingine, fajawazuhu bil lughati al-arabiyyati aula, basi kujuzu kubadilisha kwa Kiarabu kwa Kiarabu ni aula, yani inajuzu zaidi. Shaona? Ingawa kuna raddi wale wanaosema haifai, wao wanasema hivi, wanasema la, yani kuisherehesha kwa ile lugha nyingine ni dharura tu. Kusherehesha zile hadithi, zile fiqihi, zile tauhidi kwa lugha nyingine, ile ni dharura tu, imeruhusiwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dharura. Ama kuitoa kwenye Kiarabu kupeleka kwenye neno lingine, yani kuchukua neno lingine la Kiarabu kupokea kwa maana ile, hakuna udharura. Hii ni kwa wale wanaofanya nini, wanaosema haifai. Lakini kauli yenye nguvu ni kuwa inafaa. Riwaya bil maana jaiza, aljaiza. Asema Sheikh rahmatullah alayh, wagila, na imesemwa inma yajuzu fil mufradati duna almurakkabati. Baadhi ya maulama wasema sasa kauli dhaifu watazitaja hapo. Asema wagila, na imesemekana kuwa inajuzu kupokea kwa maani fil mufradati, katika tu maneno, yani wewe neno ubadilishe kwa neno, neno ubadilishe kwa neno, duna almurakkabat, sio murakkab, yani sio wewe hadithi nzima uje uipokee kwa maana. Mfano Nakupa mfano, Bwana Mtume anasema la salata liman lam yagra bi fatihati alkitabi, hakuna swala kwa yule ambaye hasomi suratul Fatiha. Aje mtu aseme qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tasihu as-salatu lighairi gari al-Fatiha. Sasa hapa ona, hapa hii nimepokea kwa maana, lakini nimepokea kwa maana sio kwenye mufrad peke yake, bali ni ile tarkibu yote, ile jumla yote nimepokea. Kwa nini? Kwa maana. Basi wengine wanakataa hiyo. Wagila, na baadhi yao wengine wanasema inama yajuzu liman yastahdhiru al-lafdha liman liyatamakkan min at-tasarruf fihi. Na baadhi yao wanasema inajuzu kwa yule ambaye ile lafdhi anaijua, ile lafdhi asli ya hadithi anaijua, ndio aweze kuifanyia nini? Kuifanyia tasarruf. Ama yule ambaye ile lafdhi haijui, ameisahau, hafai kufanya nini? Hafai kufanya riwaya bil maana. Wagila inama yajuzu liman kana yahfadhu alhaditha fanasiya lafdhahu. Na pia wengine wanasema na imesemwa kuwa inajuzu kupokea kwa maana kwa yule mtu ambaye alikuwa hadithi amehifadhi kisha akaisahau lafdhi yake. Wabagia maanahu murtasiman fi dhihnihi, na maana yake ikawa imebaki kwenye nini? Kwenye akili yake. Huyu ndo anaruhusiwa. Asema falahu an yarwiyahu bil ma'na limaslahati tahsil al-hukm minhu, na yeye anaruhusa sasa kupokea, anaweza kupokea hiyo hadithi bil maana, kwa maana, kwa sababu ya nini? Limaslahati tahsil al-hukm minhu, kwa ajili ya maslaha ya kupata ile hukumu kutoka kwenye ile nini hadithi. Bikhilafi man kana mustahdhiran lilafdhihi, tofauti na yule ambaye ile bado yeye lafdhi ile hadithi anayo kwenye akili, huyu hafai kupokea kwa maana. Baki hadithi tayari waijua kwa asli, mbona uipokee kwa maana? Kisha asema Sheikh rahmatullah alayhi, wa jami'u ma taqaddama yata'allaqu bil jawazi wa adamihi, na haya yote yaliyotanguliwa yanafungamana na jawaz, yani kujuzu kupokea kwa maana, na wa adami aljawazi, na kutojuzu. Wala shaka, asema na hapana shaka, anna al-ula anna al-aula afwan, wala shaka anna al-aula, na hakuna shaka kuwa ubora zaidi iradu al-hadithi, anna al-aula iradu al-hadithi bi alfadhihi duna at-tasarruf fihi, hakuna shaka kuwa bora zaidi ni kupokea ile hadithi, ni kuieleza ile hadithi kwa lafdhi zake, usibadilishe. Duna tasarrufi fihi, pasi na kufanya nini? Kufanya tasarrufu yoyote, pasi na kubadilisha chochote. Na imekuja katika hadithi yasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rahimallahu mra'an sami'a magali faaddaha kama sami'aha. Na katika riwaya yasema nadhara Allahu mra'an, yani Mwenyezi Mungu amrehemu mtu ambaye atasikia maneno yangu kisha akayaeleza namna alivyoyasikia, au akayafikisha namna alivyoyasikia. Hiyo ni bora zaidi. Sawa. Kisha pia maulama wanatuambia hii khilafu hii ambayo ameitaja hapa Al-Hafidh Ibn Hajar sio khilafu ya zama zetu. Hii ni khilafu wakati wa riwaya. Hii ni khilafu wakati wa nini? Wa riwaya, yani wakati wa upokezi wa hadithi. Ile itwaje karne tatu za kwanza au karne mbili za kwanza. Maana maulama wamekhtalifiana ni zipi zama za riwaya za hadithi. Zama zile ndo khilafu hii ipo. Zama zile ndo khilafu hii ipo. Ama baada yake, baada sasa vitabu vishatungwa, Bukhari ziko, Muslim ziko, vitabu hivi viko, wanakuambia maulama hapa hakuna, haifai kupokea kwa maana baada ya kusema qala Rasulullah. Rasulullah. Yani mtu sasa baada ya hapa vitabu sasa vishatungwa, tadwini ishafanyika, mtu hafai kuja kusema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kisha apokee hadithi kwa maana, haifai. Tuelewane. Lau baadaye atasema mimi napo, yani lau atasema angalia hadithi maana yake ni kadhaa, pale haina neno. Lakini asije akasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema kisha akaipokea kwa maana, pale ndo haifai mutlaqan katika zama hizi zetu, au baada ya zama za nini, za tadwini, zinaitwa zama za tadwini, haifai. Lakini lau mtu atakuja akasema arwi hadha alhadith bil maana, napokea hii hadithi kwa maana, pale haina neno, pale haina neno. Ama mwisho akatilia akaongeza ile au kama qala, ama kama alivyosema, yani manake nimepokea kwa maana, pia pale haina nini, haina neno. Asema al-Qadhi Iyad, asema al-Hafidh Ibn Hajar, qala al-Qadhi Iyad, amesema Qadhi Iyad, yanbaghi saddu babi riwayati bil ma'na li alla yatasallata man la yuhsinu mimman bihi yudhannu annahu yuhsin.
Naam, asema inapaswa sisi tufunge huu mlango wa kupokea kwa maana, kwa sababu sije akaja mtu ambaye aka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah akapata sulta, akawa sasa yeye ndo anapeleka mambo, na kumbe yeye hana ihsani, yani man la yuhsin, yule ambaye hana ujuzi, akapata yule ambaye hana ujuzi akadhaniwa kuwa yeye anafanya nini, ana ujuzi, kama waga likathirin min arruwati, kama ilivyotokea kwa wingi wale wapokezi gadiman wa hadithan, kitambo na zama hizi zilizoko. Wallahu almuwaffiq, na Mwenyezi Mungu mwenye kuwafiki. Yani manake Al-Qadhi Iyadh asema kuna watu waweza kudhaniwa kuwa hao ni wajuzi, kwa hivyo hata wakipokea na maana hakuna neno, kumbe hawajui chochote. Kwa hivyo bora huu mlango tufanye nini? Tuufunge. Naam. Kisha asema Sheikh, fa in khafiya al-maana, inshallah tutaendelea kutoka hapo katika madarasa yanayokuja. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillah awwalan wa akhira.